Urusi inawaagiza waenezaji wake wa propaganda kutangaza ya kuwa waweze kutangaza ushindi katika vita dhidi ya Ukraine pamoja na NATO mnamo Februari 24, ikiwa ni mwaka wake wa tatu wa uvamizi kamili tangu Februari ya mwaka 2022. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraine maarufu kama HUR umeweza kuripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Pia baada ya taarifa hii ya Urusi kutangaza ushindi dhidi ya Ukraine, taarifa nyingine ambayo nitakufahamisha katika ripoti hii ni taarifa kuhusu Marekani kusitisha msaada wa kijeshi kwenda huko nchini Ukraine. Nani taarifa hii kaithibitisha? Basi nitakufahamisha hapa hapa undani wa taarifa hii. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Urusi inawaagiza waenezaji wake wa propaganda kutangaza ushindi katika vita dhidi ya Ukraine pamoja na NATO mnamo Februari 24, ikiwa mwaka wake wa tatu wa uvamizi kamili tangu Februari ya mwaka 2022. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraine maarufu kama HUR umeweza kuripoti hivyo siku ya leo kuhusu taarifa hii. Baada ya Urusi kushindwa kutwaa Ukraine ndani ya siku chache za mwaka 2022 na kushindwa mara kadhaa mwaka huo, Kremlin ilianza kusisitiza madai ya uongo ya kwamba Urusi ilikuwa vitani na NATO, ambapo washirika wa nchi za Magharibi wamekuwa wakiipatia Ukraine silaha tangu mwanzo wa vita vya pande zote, lakini hawajawahi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine wakihofia kuongezeka kwa vita hivyo. Kulingana na shirika la kijasusi limesema ya kuwa Urusi inalenga kupanda hali ya kukata tamaa miongoni mwa wananchi wa Ukraine, kuyumbisha hali ya mambo nchini humo na kuivunjia heshima Ukraine miongoni mwa washirika wake, ambapo huduma za kijasusi za Urusi pia zinapanga kueneza simulizi ya kwamba Ukraine imesalitiwa na Magharibi pamoja na Marekani. HUR imeeleza hivyo. Propaganda za Urusi pia zitaendelea kutilia shaka uhalali wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na maafisa wafisadi wa Ukraine wanaoiba msaada kutoka Marekani, ambako washirika wa Ukraine kwa ujumla walikuwa wamepuuza masimulizi ya propaganda kuhusu uhalali wa Zelensky hadi rais wa Marekani Bwana Donald Trump alishutumu Ukraine kwa kuanzisha vita na alionekana kuunga mkono mstari wa Kremlini akimtaja rais wa Ukraine kama dikteta. Dai hilo lilitupiliwa mbali au linapuuza ukweli ya kwamba katiba ya Ukraine inakataza uchaguzi wakati wa sheria ya kijeshi ambayo imekuwa ikitumika tangu uvamizi kamili wa Urusi ulipoanza mwaka 2022. Kwa sababu hiyo, muda wa Zelensky umeongezwa, jambo ambalo mawakili wa kikatiba wanadai ya kuwa inaruhusiwa chini ya sheria za nchi hiyo. HUR imesema ya kuwa Kremlin, yani Urusi, inaweza kutumia mazungumzo ya hivi karibuni ya Marekani na Urusi huko nchini Saudi Arabia kuweka masharti yake ya amani duniani, kujaribu kuonesha serikali za Ulaya zinazoiunga mkono Ukraine kama maadui wa amani, ambako hakuna maamuzi madhubuti yaliyotangazwa kufuatia mkutano huo kati ya wajumbe wa Marekani na Urusi, lakini kutengwa kwa Ukraine kulizua taharuki huko mjini Kiev pamoja na Ulaya. Ikirejelea maonyo ya HUR, huduma ya usalama ya Ukraine maarufu kama SBU ilielekeza kwenye matukio yanayoongezeka ya shughuli za taarifa na kisaikolojia za Urusi zinazolenga dhidi ya Ukraine kwa kutumia mashamba ya roboti na akaunti bandia za mitandao ya kijamii. Huduma za kijasusi za Urusi zinalenga kugawanya jamii ya Kiukrania na kutoa wito wa usumbufu wa utaratibu wa umma, SBU imeeleza hivyo. Pia taarifa nyingine ambayo niliweza kudokeza ya kwamba nitakufahamisha katika taarifa hii ni taarifa kuhusu Marekani kusitisha misaada au mauzo ya silaha kwenda huko nchini Ukraine. Marekani imesitisha mauzo ya silaha kwa Ukraine. Mbunge mwandamizi anayefahamika kama Roman Kostenko ambaye anahudumu kama katibu wa kamati ya ulinzi ya Verkhovna Rada Ameeleza hivyo siku ya leo Februari 21 kuhusu taarifa hii. Washington imekuwa chanzo kikubwa cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu kuongezeka kwa mgogoro wake na Urusi mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na kuipatia silaha na vifaa vya usafirishaji na msaada wa kifedha, ambapo sehemu ya msaada wa kifedha imetumika kuwalipa watengenezaji wa silaha wa Marekani ili wapate silaha mpya kwa ajili ya jeshi la Ukraine au kuchukua nafasi ya zile za zamani zilizotolewa hapo awali. Katika mahojiano na mwandishi wa habari anayefahamika kama Natalia Mosechuki, Kostenko amesema ya kwamba kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, silaha zilizokuwa zikienda kuuzwa zimekoma, ambako kampuni hizo ambazo zilikuwa tayari kuhamisha silaha hizo sasa zinasubiri kwa sababu hakuna uamuzi kutoka Washington. Alidai ya kuwa hali hiyo ya sitofahamu ilihusishwa na mabadiliko madogo ya chipukizi kati ya Washington na Moscow ambao walifanya mazungumzo yao ya kwanza ya moja kwa moja katika ngazi ya juu katika miaka 3 nchini Saudi Arabia wiki hii. Kwa mujibu wa Kostenko, amesema hali ya kwamba Ukraine haikualikwa kwenye mazungumzo hayo imefanya kuwepo kwa hali ya sitofahamu miongoni mwa watengenezaji wa silaha nchini Marekani kuhusu kupelekwa huko Kiev. Kostenko amesema Ukraine inajaribu kulisuluhisha swala hilo na imejitolea kulipia silaha hizo moja kwa moja badala ya kuhesabu uzaliwaji wake kama sehemu ya usaidizi wa Marekani. Matamshi yake yalithibitishwa pia na mbunge mwenzake anayefahamika kama Alexei Goncharenko katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Telegram siku ya leo Ijumaa Februari 21, ambako ameandika Marekani imeganda mauzo ya silaha kwa Ukraini. Kauli ya Roman Kostenko jana ni ya kweli, ni ya kweli kabisa, Goncharenko aliandika na kuongeza kuwa kampuni za Amerika ziliweza kumthibitisha hivyo kuhusu taarifa hiyo, lakini siyo Washington wala watengenezaji wa silaha kutoka Marekani hawajazungumzia kabisa chochote kuhusu swala hilo la kusitisha usafirishaji wa silaha hizo kwenda huko nchini Ukraine. Hivyo basi, kama Washington itaweza kuthibitisha hilo, basi nitakufahamisha kila ambacho pia itaweza kuzungumza juu ya swala hilo. Naye mbunge wa Ukraine anayefahamika kama Alexandra Ustinova ambaye anahudumu kama mshauri wa waziri wa ulinzi alipinga madai hayo katika chapisho kwenye Facebook akisema ya kuwa Marekani hajaacha kabisa kuuza silaha kwa Ukraine na kushauri wabunge wenzake wasiongeze mafuta kwenye moto kwa kupazia sauti habari ambazo hazijaweza kuthibitishwa rasmi. Trump awali alitishia kukata msaada wa kijeshi kwa Ukraine na akisisitiza kwamba Kiev lazima aipe Washington kwa ufadhili ambao imepokea, ambako kiongozi huyo wa Marekani alidai ya kuwa zaidi ya dola bilioni 300 zikiwa ni sawa na dola bilioni 500 ya mapato adimu kutoka Ukraine kwa kurudi. Zelensky naye amemshutumu kiongozi huyo wa Marekani kwa kuishi katika nafasi ya habari inayodhaniwa kuundwa na Urusi, na alikataa pendekezo la mkuu wa Ukraini akisema wiki iliyopita ya kwamba haikuwa kwa maslahi ya uhuru wa Ukraini, ambapo Zelensky hapo awali alikatalia makadirio ya Trump juu ya misaada iliyotolewa na Washington, akisisitiza kuwa Ukraine haikupokea hata nusu ya fedha hizo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia kimataifa zaidi.